Wenyeji wa msitu wa Amazon huepuka kuwaua wanyama fulani, nao huwawinda wengine inapobidi kuwawinda tu. Ukiwa katika msitu wa Amazon, waganga ndio husimamia maisha ya kidini na ya kijamii. Wao hutumia mimea kujipumbaza akili. Watu fulani katika maeneo hayo hawawezi toka hata ukiwajengea maghorofa yanayolinganaje. Msitu wa Amazon ndio msitu mkubwa zaidi duniani unaopatikana katika Amerika ya Kusini. Msitu huu umegawanyika katika nchi 9 na nchi hizo ni nchi ya Brazili kwa asilimia 60, Peru kwa asilimia 13, Colombia kwa asilimia 10 na mataifa mengine kama Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname na French Guiana. Msitu huu una eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 5,500,000, yani kwa ukubwa huu ni kama vile Tanzania iingie mara 6 kwenye msitu huo wa Amazon. Kwa mujibu wa wanasayansi wa mimea, msitu wa Amazon una umri wa miaka zaidi ya milioni 55. Msitu wa Amazon unakadiriwa kuwa na miti bilioni 400 na aina mbalimbali za miti zaidi ya 160,000. Lakini pia kuna miti ya matunda tofauti tofauti zaidi ya 5,000 katika msitu huo. Mchanga wa jangwa la Sahara hupeperushwa na upepo na kupitia juu kabisa ya bahari Atlantiki hadi katika msitu wa Amazon ambako hurutubisha katika msitu huo. Katika msitu wa Amazon kuna mto umekatisha unaoitwa mto Amazon, na huu ndio mto mkubwa zaidi duniani na unaingiza maji baharini mara 5 ya mito mingine. Maajabu ya mto huu, kuna muda hauelekei unakotakiwa kwenda. Kuna kipindi unapeleka maji kinyume, badala ya maji kwenda mashariki yanakuwa yanatoka mashariki kwenda magharibi. Asilimia 20 ya oksijeni iliyopo duniani inatengenezwa katika msitu huu wa Amazon, na zaidi ya asilimia 70 ya madawa ya kisayansi yanayotengenezwa kwa kutumia miti inayopatikana ndani ya msitu huu wa Amazon. Yote inapatikana huko, na wataalamu wakijikita kufanya utafiti katika miti inayopatikana huko katika msitu wa Amazon. Katika msitu wa Amazon kuna makabila zaidi ya 50 na yanaishi hapo. Watu wameishi kwa maelfu na maelfu ya miaka iliyopita, lakini watu hao wamekuja kujulikana na kuonekana miaka ya hivi karibuni. Green Anaconda ndiye nyoka mkubwa zaidi duniani kwa sasa na ni aina ya nyoka wanaopatikana katika msitu wa Amazon pekee. Wana rangi ya kijani na wanao madoa meusi, na poison dart frog ni aina ya vyura wanaopatikana katika msitu wa Amazon pekee. Wana sumu kali katika migongo yao. Mfano, ukichukua mwiba wa mti wowote ukakwangua mgongo wa chura na kujipaka, au mwiba huo ukakuchoma, basi utaingiwa na sumu ambayo inaweza kuondoa uhai wako na hatimaye ukaweza kuaga dunia. American Jaguar anapatikana msitu wa Amazon pekee. Ni mnyama jamii ya paka. Huyu kafanana na duma, ila yeye ni mweusi mwili mzima kama kiwi. Anapendelea sana kujificha juu ya miti mirefu na ana uwezo mkubwa kuogelea. Ni mnyama mwenye spidi kali sana ukimtoa mnyama duma. Harpy eagle ni aina ya tai wanaopatikana msitu wa Amazon, na hawa ni wakubwa zaidi na ni wapole, wanaweza kuishi na binadamu bila tatizo lolote. Msitu wa Amazon una black caiman ambao ni aina ya mamba wenye rangi nyeusi. Hawa ni baadhi tu. Pia inasemekana nyoka mkubwa zaidi kuishi duniani aina Titanoboa aliishi hapo katika msitu wa Amazon. Kizazi chake hakiko tena. Mimea huhitaji mwanga wa jua. Amazon unastawisha bila hata mwanga huu wa jua.
Mwanga wa jua unaopenya katika msitu ule ni mdogo sana, lakini bado mimea inastawi bila tatizo. Vyakula vingi ambavyo tunakula vinatokana na mimea kutoka Amazon, mfano ndizi, pilipili nyeusi, chocolate, kahawa, mahindi, mchele na nyanya. Takribani makabila 50 ya watu wanaoishi katika msitu wa Amazon hawajawahi kamwe kukutana na watu wanaoishi kwingine kote duniani. Katika msitu huu wa Amazon kuna matunda takriban 5,000, na ajabu sasa, hadi sasa matunda ambayo dunia imeshawahi kutumia hayazidi matunda 200. Ikiwa msitu huo utaamuliwa kukatwa, basi unaweza ukatoweka duniani baada ya watu wote kuhangaika kwa muda wa miaka 40. Msitu wa Amazon unasaidia kupunguza kasi ya ongezeko la joto takriban 20% ya hewa inayopatikana katika ulimwengu ikiwa inatoka katika msitu huu wa Amazon. Kwa mujibu wa shirika la kimazingira WWF, msitu wa Amazon unazalisha 20% ya maji safi duniani. Na Amazon inakaliwa na viumbe zaidi ya milioni 3, wanyama na mimea, pamoja na wakazi wa eneo hilo wanaofika milioni 1. Na ajabu zaidi, 60% ya nchi ya Peru imefunikwa na msitu huu wa Amazon. Kwa mujibu wa mamlaka za Brazili, inadaiwa kuwa mpaka sasa mioto 75,000 imeteketeza msitu huu na jitihada za kuuzima moto zinaendelea. Moto mkubwa zaidi uliowahi kutokea katika msitu wa Amazon ni ule moto wa mwaka 2013. Lakini cha ajabu ni kwamba kuna mioto mingi ambayo huwa inaibuka kutoka kusikojulikana ikiwa inaunguza mapori, miti, wanyama vinavyopatikana katika msitu wa Amazon, lakini serikali ya Marekani ikijitahidi kuzima juu chini. Na msitu huu ukiharibika ni hasara kwa dunia nzima, kwani dunia nzima inaotegemea kwa madawa, kwa vyakula na vingine kama.